Wanadhani ya si bongo lala,
It's DJ L.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wanadhani ya si bongo lala,
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wambie punde imechoka sana.
You all need to breathe in and out. This picture is equal to this statement. The enemy of my enemy is my friend. Both of them want Pontius Pilato, the Kenyan version, atoke kwa kiti yenye ako sahi, si ndio? So they have a common enemy. So they are friends. Kama muliacha akili shule, rudieni school fees. It's Saturday. Lewa na hiyo pesa. Abe get drunk. Ni nini hamuelewi vitu simple? I need a drink. Don't kill the messenger. I'm going to take a nap for 1 hour. Na najua nikirudi comment section itakuwa imejaa all versions of Wendawazimu.
My people, your enemy is also my enemy. Definitely we become good friends because we might be having the same problem that got us out of that particular one enemy. Yeah. So the picture above, as you can see, you see Morara and Rigathi Gachagua, they met today, they had a talk. And hapa mission inakuanga moja, the shortest way to Sugoi. You heard me right. The mission ni moja, destination ni Sugoi. Are we together? Aluta, aluta continues. Wale wa 10 bila break, poleni, poleni. Bado mapambano. Aluta.
Today, I was in a boda boda shed. And one boda boda guy, an old guy around 50 years, what he said caught my attention. He said, yeye alichagua Ruto. But akichagua Ruto, yeye alikuwa anachagua Ruto kwa sababu ya economy venye ilikuwa mbaya. Hakuchagua Ruto ati aunganishe Wakenya. So, they are wondering why an economic uplift bottom up imebadilika ikakuwa ni ya kuunganisha Wakenya. Kenyans have no problem with unity at all. Ukienda huko nje Wakenya wameshikana in poverty. Lakini shida ya Wakenya wako nayo ni shida ya economy. And it's so unfortunate because most of the presidential candidates who want to replace William Samoei Ruto, most of them, it is about tuunganishe Kenya, tuunganishe hii jamii, tuunganishe Ruto ni muongo, anadanganya, anafanya nini, tuunganishe. What is the solution? Some people usually ask me here, Majuis, what is the solution? The solution is having a presidential candidate who will come and tell you the problem bedeviling this country and how he will solve them. Usikuje utuambie shida ya Kenya ni umaskini. We ukiingia utatoa umaskini aje? That is the solution that we need as a country. Because hatutaunganisha watu wa Mount Kenya, sijui na Wakamba, na Wakisii, na Waluhya, sijui tutoe Ruto. After kutoa Ruto, then what? I even heard Ruto himself saying that watu wanaungana tu wamtoe. It's a fact that Ruto will go home because hata kama tu ni kuungana watu wamtoe, that guy has mismanaged this economy na wizi. Hiyo sasa ndio number one ya Ruto, wizi, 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 wizi. But jaribu kuangalia all the presidential candidates who are saying sisi tunakuja kutoa William Ruto. Umuulize, ukimtoa then what? What will you do? Ukiingia hapo. Most of them have no idea. Ni tutoe tu Ruto kwa sababu alidanganya watu, kwa sababu alitudanganya, alifanya nini, Ruto aende. Then ukimtoa, what will you do? We need that guy who will come and tell us. It doesn't matter the tribe that he will come from. Because ukikuwa na poverty, ukilala njaa, hakuna kulala njaa ya Mkikuyu na ya Mjaluo, hakuna kulala njaa ya Mkalenjin na ya Mkisii, hakuna kulala njaa ya Mkamba na sijui mtu wa Coast, wote huwa unalala njaa. And let me tell you, some people think that the Gen Z movement happened because of the finance bill. My friend, you are very wrong. Extremely wrong. Hii Kenya saa hii penye imefika, my friend, we just need a matchstick. Watu wamekwama. Kama ni watu wako na biashara, most of them they are being auctioned. That is the fact of the matter. Hii Nairobi hata ukikuja ulipe maybe 100,000 or 150,000, my friend, you will not do anything because of taxes na uoni kwenye zinaenda, everything unasikia zinalipa madeni, sijui zinafanya nini, my friend. We need an economic liberation. We don't, in fact, we don't need a tribal liberation.
Ati hii kabila na hii kabila. We can stay even with our kabilas. Wewe unaweza kaa na kabila yako na useme ile kabila ni mbaya, ukae na kabila yako na useme ile kabila ni mbaya, but at the end of the day watoto wanasoma, watoto wanakula, tunapata matibabu hospitalini. Continue with your nonsense ya hii kabila, but at the end of the day what we need as a country is economic liberation. Full stop. Hiyo ujinga ingine sijui hii kabila ishikae na hii kabila ishikae na hii kabila itoe Ruto. My friend, I'm telling you, if we go that road, mwenye atawekwa hata atamaliza 1 year. Atatolewa kama hajamaliza 1 year, because people are realizing we don't have issue with unity. We don't have issue with this tribe or that tribe. Our issue is economy, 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 nothing else.
Being a thief is only one aspect. The budget that Senator Onyonka is talking about, 4.2 trillion, ambao iko kwa bunge saa hii, 3.2 trillion ni recurrent expenditure, si ya development, ni ya kukula. Na ukiangalia hiyo 3.2, 2.2 inaenda kulipa madeni, 2.2 inaenda kulipa madeni, 400 is needed for operations za serikali, 500, 600 ya salaries. Unakuja sasa kwa madeni, because we will not get more than 2.8 trillion revenue. Kuingia kwa madeni, you're borrowing for counties. You're borrowing for the little development you can do, which you cannot do. So hata tukiwa hapa, tukisema tutatoa ushuru ni sawa. Tutalipa deni namna gani? Na deni ni 70% ya fedha zetu. 70%. Na itakuwa hivyo mpaka 2036. Mwaka huu 1.9 trillion deni. The next financial year 2.2 trillion deni. The next financial year 2.4 trillion deni. If we do not understand hiyo deni ilikuwa ya nini and that we are going to solve that problem, hata sisi tukiingia kwa hiyo kiti ya urais, tukiingia in 3 months mtakuwa nasema tuondoke hata sisi tuwe kama Kasongo. So we must be united on solving the problem, the real problem of this country. Not just to say we are united. There were people who were united before they told us freedom was coming. Iko wapi? Iko wapi? Ilikuja. And today they are here with us because they were cheated. Because they were cheated. There were others who were told, like my dear sister, that there is a liberation coming from Raila Amolo Odinga. Leo Raila ako wapi? Na ni rafiki yangu, ako wapi? Ako wapi? The two deputies are united here na wao wako united kule kwingine. Let us be careful about this unity. It must be about framing the questions of the people of Kenya. Na Gen Z mulifanya kazi last year. Mulifanya kazi. You changed the politics of this country. June 25th, mulimaliza Kasongo. But you also finished the politics ya kienyeji. Mulimaliza hiyo ya kienyeji ya zamani. You are now in the politics of Doge. Doge, kama Americans wanasema. Kuna Mjaluo aliniambia hiyo inaitwa donge. Doge ya Elon Musk is where you are. You are changing the fabric of our politics. Do not stop. You are today, you are tomorrow, you are the day after. Asanteni sana. God bless you all.
Let me tell you how Kenya's obsession with the presidency is the biggest undoing in the progress of this country and why the focus on the presidency will not allow this country to progress. Yesterday, Jimmy Wanjigi was speaking at the function of the launch of the People's Liberation Party. And one of the notable things he said was that even us who are here, we are focusing on removing the current government, but not focusing on the real issues. And the real issue is that Kenyans are paying from their taxes And more than even half of what they generate as revenue in odious debt, debt that did not in any way develop their country. And so Kenyans are being stolen from, in the layman's words, money is being stolen from Kenyans to pay odious debt that did not develop the country, did not have a direct impact or benefit on the Kenyans. And here is my take. We are so much focused on the presidency. We are talking about the Gachagua side, the Ruto side, the Railas and everything. They are just camping. And this is what I had said earlier. The election rigging in Kenya does not happen at the ballot. It happens straight up from the campaign time, the formation of coalitions. Once you only have two options that the majority are going to choose from. You have the Gachagua side, the opposition side, you have Ruto side and Raila side on the other side. That election is rigged. You're not going to have any progress. But I want us Kenyans to focus on this. Why don't you focus on your legislative arm? Why don't you focus on your members of parliament, your members of county assembly? Because these guys are the ones that enable all this corruption. If you elect a member of parliament or a member of county assembly who only goes to the assembly to represent or even to facilitate the interest of the governor or the interest of that president, but forgets about you, like happened in the finance bill of last year, we're not going to make any progress. And Kenyans, especially us the youths, we might be seeing all these alternatives as bullshit, but eventually in 2027, everything will take shape and the tribal politics will align. And now we'll be left behind thinking, what did we do in 2024? But what did we didn't do is we did not focus on the right issues. We did not focus on us taking identity cards, taking voting cards, so that when the time comes, remember, you cannot even vie without these cards, these documents. When the right time comes, we are on the ballot as well. We should be the change that we are advocating for. Otherwise, we're just waiting to be planned. And that's why Ruto is very confident and he keeps on saying nitawapanga, because he knows. And if the election is between two horses, he'll definitely manipulate the IEBC and get re-elected. Let's focus on the real issues. When you focus on the presidency, when you're only obsessed with who gets to be president, you are an enemy of the country. You are an enemy of progress. You do not see the country beyond the next 5 years. Yours is just the election bit, but you're not focused on what happens after these people get into office. Let's change our culture. Let's focus on the right issues, and hopefully, if we do it right, the country can take the right trajectory. Otherwise, we're just revolving around the same problems. We keep recycling, generating more problem, and never progressing.
Hi, Martha Karua.
Hi, I'm well.
You're well? All right, quick fire questions.
Yeah.
Describe yourself in three words.
A mother, a grandmother, a warrior for social justice.
Mm-hmm. Uh-huh. Okay, fantastic.
Yeah.
What's the best political debate you've ever had? Best political debate moment?
Best political debate moment, maybe that time of 2010 Constitution.
Mm-hmm. Okay.
Yeah.
All right, fantastic. If you had a superpower, what would it be?
The power to transform with a magic word, Kenya, and give it better leadership.
Okay. One Kenyan law you'd like to change instantly if given a chance. Just one.
In Kenya, it's not about the law.
Mm-hmm.
It's about how we implement.
Okay.
So at the moment, nothing really.
All right.
Yeah.
Do you have any favorite Kenyan artists, like about two?
Ooh, there are many.
Yes.
Eric Wainaina, Juliani,
Uh-huh. Go to karaoke song, that song that you will definitely sing so well if you're in a karaoke.
Utawala.
All
Juliani. Niko njaa hata siwezi karanga, hoe hae, shagala bagala. Niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala. Yani, yeah.
right, finally, what's the best advice you've ever received?
To believe in myself.
Okay.
Yeah.
Message to that Kenyan girl watching you right now.
Believe in yourself. Affirm yourself every morning, whether you're a girl or boy. We need to be our best cheerleader.
Sawa sawa.
Yes, boss.
Habari yako?
Mambo?
Mzuri.
Unaenda wapi?
Kwa nini unaniuliza naenda wapi?
Nakuuliza unaenda wapi?
Hiyo inakuhusu namna gani?
Okay, sikiza boss, mimi ni afisa.
Afisa wa nini?
Afisa wa polisi. Kwani nimekwambia mimi ni afisa wa nini?
Afisa wa
Afisa wa polisi kutoka kwa namba ya police station. Unasikiza?
Nakusikiza.
Nini unafanya hapa?
Si ni Kenya ni huru. Mimi si niko na haki ya kutembea kila mahali.
Najua uko na haki hiyo, najua hizo ndio vitu watu huongea wakiwa huku nje. Unasikiza? So usicheze kama wewe. So unajua afisa lazima akule kitu.
Ah, mimi siwezi peana hongo.
Ati ya. Uwezi?
Siwezi.
Boss. Acha nikwambie.
Kupeana hongo ni kinyume cha sheria.
Hii mambo malizia tu hapa, eh?
Kupeana hongo ni kinyume cha sheria. Kama niko na makosa, nipeleke kwa station, kwanza ujitambulishe.
Sikiza, tusikasumbuane, sikiza na usifanye nitumie force, usifanye nitumie force.
Article 49, rights of arrested persons.
Ati?
Article 49, you have the, niko na haki.
Mimi sikwambii mambo ya article hapa, nimekwambia tuende hivi mbele, hii mambo mengine ya article utaniambia eh?
Hapana, wewe soma, wewe soma police standing orders na usome criminal procedure code na rights of arrested.
Ati?
Kwanza mbona una uniform na unanielewa? Hebu kitambulisho kwanza ya polisi.
Kwani wewe ni lawyer?
Mimi ni wakili.
Eh. Na si ungesema hiyo saa yote na sasa umefanya hapa tuka waste time yote hapa. Wewe mambo ya malawyer kwenda huko. Jipea shughuli.
Wenye mlikuwa mnatusi Morara na mnashabikia sana Gachagua, sasa hivi mnafeel aje? Hii ndio inaitwa siasa. Na siasa inanga uadui. That is why I was telling you juzi last time, utapata tena Gachagua wakisalimiana na William Ruto. Ama tukipatia mtu yoyote hii kiti ambaye ni mzee, utapata William Ruto ako na OCS, ako na CS Interior Security, ako na CS International Affairs ama nini, vitu kama hizo. Hawaendi mahali. Uta recycle to the people, ni kuwa reshuffle, utafanya reshuffling ya power. Tukasema support Morara Kebaso. Huyu kijana ako na nguvu, huyu kijana ako na fikra mzuri na hii nchi. Mkamtusi ni mwizi, oh, send a message to this code eti juu kama umewaibiwa na William na Morara Kebaso, you did all whatever you wanted to do, mkatengeneza video zikaenda viral, but at the same time you didn't reason. Morara Kebaso has nothing to lose. Huyu ni mtu ana cash in millions. Okay? Huyu ni mtu ana cash in millions. Mliona KRA ilikuwa inamfuata na 186 million. Amejoin Gachagua. Even he can even decide right now, hapana, wacha ni join Kasongo na Raila. Mtadu. You didn't give him the appreciation. Yeye alikuwa na inject, mkamwambia bro, hebu ulize president. Hebu tuambie uko interested na seat gani. Mkamchocha, mkamwambia tengeneza party. Bro went and akatengeneza Inject Party. Akapatiwa certificate. He launched the party, didn't he? Mukasikiza watu wa 527 wenye kina Itumbi wanalipa 527 wasambaze propaganda. Oh, kama Morara ashai kuibia, tuma message kwa hii namba. Huyo ni conman, huyo ni mwizi, oh, anakula pesa za Wakenya, oh, amenunua nazo gari pesa za Wakenya. This guy amecash in 186 million. Unaniambiaje haizi afford gari yake yeye mwenyewe? Lakini uko pale unasema hizi ni pesa zenu na hata hujawahi tuma hata bob. Brother. Hao watu wa 527 hawajaitumia Morara hata bob, lakini wamekupatia hiyo story, hiyo narrative, hiyo propaganda umesambaza everywhere. Na sasa unamkasirikia juu amehama, ameenda, juu anafanya vitu anataka. You didn't. How can I say this? You only notice the sun was important when it starts to snow. Ama something becomes important when you lose it. Now you've lost him, now you can see, you can feel the impact. That is what people deserve. In fact, tena Wakenya wasipo comply, Kasongo atarudi kwa kiti na watese for the next 5 years until you learn to choose good leaders. Huyu alikuja mkamfanya vile mlimfanya. Mimi I can never blame anybody. Wakenya ni vichwa ngumu, to be honest. To be honest, Wakenya ni vichwa ngumu. We used to lecture you here. We used to make videos here to telling you what to do. Lakini wakati watu walianza kupatiwa 527 waka create accounts ambazo hazina hata profile photos, wakaanza kututroll, wanaanza kututusi, wanasema Ruto, Ruto tano, sijui tano fresh, 10 fresh. That is when everything ended.
Na nyinyi mkanunua hiyo narrative. Morara became so helpless. Akasema kama siwezi kubalika hapa, I can just decide to move out. He did. After mmemchocha ameacha kuinject. Okay, ana inject, akiacha kuinject mnamtusi, akiinject bado mnamtusi, akifanya kitu fulani mnamuingilia, akatengeneza party yenye mlimchocha kama akatengeneza. Yet you didn't stop. What do you want, man? Maybe I'm happy for him. Any steps he's making right now, maybe I'm very happy for him. Because after all, you never accepted, you never appreciated. Until now that mumeona ameanza kusalimiana na kina Gachagua ndo mna realize, oh, huyu jamaa atatumika vibaya. Where were you back then? See you next time. Wale wa ati, oh, Morara ni project ya Kasongo, oh, mtakuja kuona. Ebu pangeni line hii side. Nataka niongee na nyinyi kidogo. Kujeni hapa nyuma ya tent tuongee. So, mlikuwa mnasema, oh, Morara ni project ya Kasongo. Anafanya nini kwa Gachagua? Ama ameenda kutafuta intel? Ai, najua pia nyinyi mko na theory zenu, mko na vitu za kuexplain. So, Morara anafanya nini kwa nani? Ebu niambieni, tell me something. I know you have information. Kama mlisema ni project ya Kasongo, si sahi mko sure mko na information. Ebu tuambieni what is happening. Guys, you need to understand the biggest people, the largest number of people wenye wanapiga kelele saa hii ni watu ambao walipatia Kasongo kura. Wale ambao hatukumpatia, in fact we are fighting for you bila, we didn't vote for that guy. Me personally, nilikuwa najua mtu huyu easy. No, nilikuwa nimepiga a big no. Lakini kuna wale ambao walikuwa wamesema hata kama ni mwizi, huyo ndo tunataka. Sasa ndo wako biggest, the largest number of critics and everything. It is not bad. You understand? Hata Morara Kebaso alikuwa hapo. He was one of William Ruto supporter, lakini saa hii si supporter. Saa hii ni maji mafuta. Mulirudi kutroll watu ambao walikuwa wanawapigania. Sasa wale tena mmegeuza statement, mnasema sasa ni project ya Gachagua. Mko hamna msimamo. Tuambieni ukweli. Nyinyi mko na information, you know better. Ni project ya Kasongo ama ni project ya Riggy G? Last nilisikia mnasema ni project ya Kasongo. Amegeuka aje akakuwa project ya Riggy G tena? Hebu nichanue tafadhali, just open up. Tell me something. I need an explanation for that tafadhali tu kindly. Kama unaweza spare your few minutes unitypie kwa comment section nisikie unasema nini. I know you guys, niliwaona mahali. Hey, ninawajua. Kujeni mniambie. Niambieni alikuwa project ya nani? You know better. I know you know better. Lakini nyinyi watu mnasahau haraka. Juzi mnasema oh, nasa nimeona wengine wanasema ati yo Morara was a project ya Gachagua. Remember Gachagua, Morara alienda Bomas. Akapigwa huko akisema wote waende nyumbani. Kasongo na Riggy G. Akaenda huko mpaka wakampiga wakisema oh, tokeni hapo. You remember akipigwa viti. Alikuwa anapinga sana wote. Alikuwa anapinga both Gachagua na Kasongo. You remember? Si ni juzi tu. Last year hapa, hii juzi. Hata last year imeisha kweli. Si bado tuko 2024. Akili zetu bado, hata sasa ukiandika date unaandika ya 2024. Anageukaje kukua project ya Riggy G yet he was against Riggy G hiyo time yote? This is a controversial yet a substantial meeting that he had with him. Waliongea mingi. So mwache trolling mingi na mdomo.
Sasa huyu mwenye ako hapa si ni Inject Party Leader, walipatana na Wamunyoro Finest, eh? Na unajua sasa mimi nimekuwa nashangaa wale watu wenye walikuwa na trash akina Kasmuel juu ya kwenda kujoin akina Baba. Like unacheki hizi vitu zote ama politicians wote ni the same, hata mseme nini na msikue mna catch feelings ati. Sasa kama sasa hivi vile nimesema Morara anataka kujoin Gachagua, kuna mtu tu amekaa mahali, nini unasema msi catch feelings juu ya mabazengo wako Mboka zao. Sasa wakipatana jana na Gachagua, Morara Sunday aliachilia statement, alikuwa anasema that walipatana na kitu alikuwa anaongelelea ilikuwa mambo ya reality ya vile Kenyan politics ziko, na pia bado walikuwa wanabonga kuhusu zile practical steps zenye inafaa watu wachukue so that hii country yetu tukuje tupate mambo ya reforms. Na pia si nimekuambia alikuwa anabonga kama youth, pia walikuwa wanaongea mambo ya youth unemployment, na bado pia mambo ya economic exclusion, na bado pia kuna mambo ya human rights abuse. Alafu bado Morara akimalizia hiyo statement yake akasema ati kuna mahali saa penye Gachagua yeye mwenyewe alikuwa anamwambia, or rather alikuwa anamuadvise akimwambia aje vitu zenye yeye anaona zinafaa zifanyiwe ndio watu wapate justice, wale watu wenye walipitia mambo ya judicial extra killings na bado wale watu wenye walipitia mambo ya abductions. Na Morara akimaliza, ukidhani ati sasa ameacha kupatana na viongozi, usikiza Bazenga anasema ndiye anaanza, anasema mimi ndakuwa nabonga na mapasta, ndabonga na political, ndabonga na wase wa civic nini, ile tu design yenye nikitry kutafutia mayouth sauti, kwa sababu mayouth bana inakuanga mazee hawananga sauti. But hebu niwaulize bana, na sisi mayouth ndio tunakuanga wengi, wale wengi, mbona mazee hatunanga youth rep? Tuseme kama vile sasa kuna wamama wanakuanga wamepatiwa women rep ati juu ni minority, like si kunafaa pia kuwe na kitu kama youth rep ama ni aje? Juu sasa although unaonanga wale ma youth rep wenye wanapatiwa mazee hata hawakuangi wale mayouth wa ukweli. Na unajua sasa Morara ile day fulani ya PLP launch akibonga alisema wote okay, kila mtu mwenye ako kwa hiyo PLP or rather hiyo coalition wataform, alikuwa anasema vile hataki presidency, the same to Morara. But sasa Morara alikuwa anauliza tu ule mwenye ataingia na akiwin juu ako confident watawin juu vile wameshikana, wapatie Morara kazi ya kufanya huko hivyo kwa EACC. Huko hivyo kwa EACC sasa yeye anasema anataka kufanya kazi hata asilipwe kitu yoyote. Na unacheki sasa hapo hivyo kitu last year kuna time yenye wase wa KRA walikuwa wanamwandama, which huwezi jua ni witch hunt ama ni mambo ya legit. Walikuwa wanamwandama ile wakimwambia ati we Bazenga kuna mataxes umekuwa una make, like umekuwa una make maganji kama 2024 walikuwa wanasema ati Morara alimake 144 million, but sasa Bazenga in terms of file returns, sisi wachochole tukienda kufile nil, Morara pia ako hapo hivyo na sisi kwa macomrades bana akifile nil. But sasa unajua hata tusemange aje, hata assuming hata Morara atashikana na Riggy G, which kwani kuna noma, si ni kila msee aangalie tu pande yake, aangalie au kila msemanga kila mtu anavuta kamba pande yake. Morara akikaa hivi apige mahesabu aone kuna chama, kuna kiti anaweza simama paka Nairo, na the only way labda anaweza ipata ni through kusimama na Riggy G. You got to do what you got to do to survive. Ama iko nini mazee? Bana, msikuie akina Morara wakali. Morara ako kazi zake, we shughulika na life yako mzee.
Nitazidi kuongea kwa niaba ya Wakenya.
Niaje wase, mko fiti? Manze unajua hii story ni ngori. Youths hapa mtaani hatuna ma ID. ID ni kitu ya maana, tunafaa tukue nayo.
We as a Gen Z, we've talked, we've marched, we've fought for change. But what is all this if we don't show up where it matters?
We the Gen Z are the pulse of this country. The future is in our hands.
Lakini bila ID, that power is not.
Hii ID is more than just a card. It's the key to opportunities. Ni ufunguo to freedom, the change we have been waiting for.
Why is an ID important? It is because you cannot vote without an ID card. So if you don't have an ID card, one, you do not exist in this country.
As you can see, they are mocking us. What are they saying? That sisi tuko tu pale online, lakini kura ni kwa ground. Now, what can we do? Let's register for our IDs. And for you to register for your ID, you can visit your chief's office because they have all that power with them. Again, we have over 900 registration centers across the country. We have 55 Huduma centers. And then we have 360 sub-county offices.
We account for about 70% of the population. That means if we vote, we get to choose who will be our leader.
2027 will be our moment as the Gen Zs. Ngoja kwanza. We work hard, we push our boundaries, but when it comes to choosing the leaders to determine our future, we are not involved anywhere. Our voices na numbers zetu hazimatter mazee. So what are we supposed to do? Go get your ID, register as a voter, and then come out and vote in 2027. It's that simple.
My fellow young people, the Gen Z, it is high time we understand the politics of our country. We must understand what role politics play in our lives. And until we get politically mature, we will always be maneuvered, swayed, or deceived into supporting people politically, those who don't have Kenyan interest at heart.
2027, without your ID, you will not be able to vote. What are you doing without your ID? I will urge all of us to hold each other accountable. Uliza mzae, uliza madhe, uliza beshte yako kama ako na ID.
The cost of living is going high. They are killing us and abducting us every day. What are we supposed to do? We're supposed to send them home. How are we going to send them home?
You make sure you have your ID for 2027 so that we make sure we pump new blood of good leadership and our good leaders and have a better country, because our motherland is where we are.
Identity yetu, Kenya ni yetu.
Our future, our choice.
Identity yetu, Kenya ni yetu.
Identity yetu, Kenya ni yetu. We can do this, guys.
Twende tukapate ID bana. Mimi mwenyewe niko na ID yangu. Here's my ID. Salute you all.
To my fellow young Kenyans, if you are not a registered voter, please, please make the time to go and register as a voter. Because Kenya's future depends on you and me. So how do you register? There are IEBC offices in every constituency, and that is where you register. So please find the location of the IEBC office in your constituency and register. All you need to carry is your identification card or your passport. There are those who are saying that Huduma centers are registering voters. Huduma centers do not have an IEBC desk as of now, maybe later. So please go register and let's prepare to save Kenya together. And for those who have registered, please go to the IEBC portal and verify your details. Please.
Now, so some of you, you are very wicked. And I don't have up to 10,000 subscribers on YouTube. Some of you, you are my village people. You are my village people. I will not say, I will not hide mouth. All of you, you are my village people. You are the one that is following me. Go and subscribe to my YouTube to prove to me that you are not my village people. Thank you.
Wakenya, ati Trump aliweka Biblia chini akaanza kazi, na kuna mwingine aliweka Biblia chini akaanza wizi. Nyinyi mutakujiwa, nyinyi ongeeni tu hivyo.
By the way, guys, if y'all have not realized, Trump has been a sworn-in president for less than 48 hours. But the changes he's already making are massive. Like, he's making big, big decisions in less than 48 hours. In less than 48 hours, amemaliza LGBTQ. Amesema huko kuna gender mbili peke yake, male and female. In less than 48 hours, amerudisha TikTok. In less than 48 hours, anyway, na kuna huyu wenyu anafanya campaign. Anafanya campaign. Ai, Mungu tusamehe. Anafanya campaign. Anafanya hey.
Mheshimiwa William Ruto, wewe ni mwizi, msaidizi wako ni mwizi, na lazima tunaomba kwamba Mheshimiwa William Ruto, omba Wakenya msamaha, omba Wakenya msamaha kwa sababu ya yale maovu ambayo uliyafanya na Wakenya wanaumia.
We will not tire. We will not be scared. Tuko tayari. Polisi wajitayarishe mpaka jioni, ni kukimbiana hapa na pale. Wanasa kwame, wanasa ai, wanasa wololo, wanasa wanasa wanasa.
Enda pole pole. Cool down. We are not cooling down any soon. In fact, it might get hotter.
We will consolidate. Kisungu kubwa. And after we consolidate, we will strategize.
Here I come. Oh, here I come. Oh.
Hello.
And don't buy into the political rhetoric of trying to divide you into tribes.
Yes.
Our problems are not tribal. There is no Kikuyu problem, there is no Kalenjin problem, there is no Luo problem, there is no Somali problem. There is no Kamba problem.
Yes.
SHIF SHA knows no tribe. The university funding model knows no tribe.
Yeah.
Joblessness knows no tribe. All these problems that we point out, they do not know any tribe.
Yeah.
The revolution about to be televised. You picked the right time, but the wrong guy. I want to perform their favorite song, but you know they love the sue. What song? Yeah, that song. That song? Maybe I think about it. Oh, no. You know what? I slow it down. Say, ladies, do me this solid. Ooh.
Kusambaza hiyo message.
Thank you. Thank you.
Fagia wote.
What? I'll take it to all the corners of Kenya.
Karibu, karibu. You take it to the entire nation.
Yes.
Eh?
Yes.
It is a very solid car.
Thank you, sir.
Ndugu yangu, fagia wote.
God bless you. Kazi yangu.
Asante.
Ndugu yangu.
Good luck, my brother.
Thank you so much.
Good luck. Good luck.
God bless you. I appreciate it.
All the best.
Thank you, sir. It's time for a fresh start. Tunafagia wote. Your Excellency.
Aya, alafu matopare. Okay, matopare. Matopare. Topa, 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 topa. Matopare. Matopare, topa, topa.
Nitazidi kuongea kwa niaba ya Wakenya.
She asked me, baby, where you from? I told her Kenya. Kenya.
I beg of us, I really want to beg of us today, as the chair of UDA, let's stay focused to what it is we promise those hustlers. Because if we don't deliver, those hustlers will send us out of power and they'll send us with vengeance. So let us talk about roads, electricity, education, health, pipes. Let's tone down on the politics. It is not healthy. It is not healthy. It is the wrong time.
Kuna nchi inaweza sikia kuchukua William Ruto, wanaweza mchukua kwa sababu sisi wananchi we don't need him. Ametuchosha. Ama nyie mjachoka? Mjachoka na Ruto? Ule mtu anataka kuchukua William Ruto, you can take him for free, take Wetangula for free, take Mudavadi for free. Tunawapea hizo takataka zote waende waongoze if they are good to you.
Majenzi mko? Kazi mnafanya kwa mtandao ni mzuri sana na tunapongeza nyinyi na muendelee. Mtaendelea, mtaendelea. Lakini mtandao peke yake haitoshi. Tunataka mjiandikishe kama wapiga kura. Wale watu ambaye watakomboa Kenya hii, wenye kuamua Kenya itaongozwa namna gani, ni hao majenzi wetu mwaka wa 2027. Lakini hamwezi amua Kenya itakaa namna gani kwa simu peke yake. Lazima mchukue vitambulisho, lazima mjiandikishe kama wapiga kura. Siku hiyo ikifika, muamke saa 9, muungane na sisi na wengine, tuende pale kwa debe, tutafute uongozi wa maana ambaye utaheshimu wa Kenya, utaheshimu demokrasia na utakubali kufanyia kila mtu maendeleo. Tumekubaliana majenzi?
Hata nasahau tarehe ni gani. Mi sikuwa na hii tarehe kwa kalenda. Na mi hata sina haja nayo. Mimi chenye niko na haja nayo ni serikali ya 2027. Huyu mkata ushuru tumtoe na tuungane si wote.
Mimi hata vile naona nisha reject hiyo finance bill 2025. Ningoje tu date ya maandamano. Juu mambo yendi bana, mambo yendi bana. Mimi hata wafanye nini, mimi nisha reject. Mfanye nini, nisha reject. Mfanye nisha reject. Nime reject. Mtoe date ya maandamano sasa bana.
And we are not alone. There's a new force of nature at hand, stirring all over the world. They are the young people whom, frankly, we have failed, who are angry, who are organized, who are capable of making a difference. They are a moral army. And the most important thing that we can do for them is to get the hell out of their way.
Kwanza mimi kwanza ikifika 2027 naiba mpaka kura ya madhangu na budangu. Sitaki warudi tu huko tena. Si mayouth chachanuka. Madha zetu bado. Ruto unaenda home na 13 parliament tunaivunja. Uende home wote tuanze fresh.
Mr. Speaker, sir, I'm here to address you. You must go. Ruto must go. Tuko hapa na hatuendi. Tuko hapa. Tunalala huku na hatuendi. We don't fear you guys. You hypocrites. We don't fear you. Mr. Speaker, we don't fear you. Tuko ndani. We stormed inside. Sisi ni nani? I'm inside. Niko ndani. Na tunamalizana na nyinyi. Come. Tunamalizana na nyinyi. Mmetutesa sana. Today is today. You must hear our cry. Sisi ni sisi. Mtatusikiza. Hii ni bunge yetu. Sisi tumewafanya mko hapa. This is our parliament. You must hear us. Kama hamna masikio, tutawafanya msikie. Poa manze.
Sha, sha, sha nini? President, tunataka kuambia uko na miaka 2 katika ofisi. Na hawa wananchi hawa they will punish you, na hata ukiwa na pesa watakutoa nje.
Wacheni tu mimi niseme na mapema. Ndio kama kuna list inaandikwa mniweke kwa list. I can't wait to reject Finance Bill 2025. I can't wait because I know it will be something absurd. It will be something mental. I can't wait. Mniweke kwa list jameni. List ya reject, reject.
Idiots who don't want to participate in the affairs of their nation. They think things will just work in and of themselves. Then they are tribalists. And these tribalists, they think that they are only safe with people who are from their tribe. And tribe can mean people from the same culture, same language, or same culture. Then they are citizens. These are individuals who are responsible and know that when you want to be served, you must give those who have the desire and the intellectual capacity to serve you. In many societies, it is only a small percentage of people that can be called citizens, not more than 5%. And if a society wants to grow in the right direction, civic education is what will help the idiot and the tribalist to become a citizen.
Sisi sote tutakutana. Tukiwa kama people, kitaumana.
Doing something incredible here.
Victory! Victory! Here we go! No way we can stop it, man! That's it! That's Sri Lanka! Come on, Sri Lanka! There we go! End of the story! End of the bloody story! Bloody hell! Woohoo! Victory! Victory!
Hata kama ni angalau na ajali. Sisi Kenya tumechoka na Ruto, maisha imetuharibikia, analipisha mpaka sodo ya wamama. Bure kabisa Ruto. We don't like you, go home. Sasa tafuta kiongozi ambaye anapenda mwananchi na anapenda kijana kama sisi.
They want to be described as honorable even when they are horrible. They acquire things which they have not worked for. They promise us things that they know they will never deliver. And there is no shortage of such men and women in the African continent.
Now, Why do you want Ruto gone?
Hey. We want Ruto gone because he is killing innocent people. He's wanting to pass the Finance Bill 2024. He's putting tax on sanitary products that girls can't even buy. He can't go to school. He's corrupt. He's taking the money. He needs to go.
Yes.
Out. If you're going to raise anything, start with your hairline.
Nice.
Control, Alt, Delete, Ruto. The drunk did better than you. Drunkard did better than you.
Now the next election, Unajua hawa ndio watakuwa nasema fagia wote ama mtasema namna gani?
Yes.
This generation, they use their might because they didn't vote.
yes,
The largest vote in the last election.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.